Kwa taarifa zetu tunaanza na taarifa kuhusiana na mchakato wa BBI ambapo bunge la kaunti ya Lamu limeanza kujadili mswada wa marekebisho ya katiba maarufu BBI baada ya mswada huo kuwasilishwa bungeni. Sasa bunge hilo linajiandaa kuhamasisha umma kuhusu mswada huo kabla ya kuuidhinisha au kuuangusha. Rahma Rashid anatueleza zaidi.
Na shukran sana mpenzi mtazamaji, kwa sasa hivi niko katika nje ya makao ya bunge la kaunti ya Lamu katika eneo la Mokowe, ambapo bunge hili limewasilisha hoja ya mageuzi ya katiba, ripoti ya BBI, ili kuona kwamba wanaanza mchakato wa kuijadili ripoti hii sawa na kuwahusisha wananchi. Na moja kwa moja basi tuweza kuungana na spika wa bunge hili sawa na wakilishi wadi sawia hapa na kamishna wa Lamu kuweza kutuelezea tu zaidi kuhusiana na ripoti hii.
Committee tutaanza kabisa, tushaipeleka kwa committee, tutaipublish kwa gazeti maybe the day after tomorrow kwa public participation. Kwa hivyo by before the end of this month nafikiri tutakuwa tushamaliza mambo ya BBI, mambo ya public participation, tushaingia kwenye kufinalize kwa assembly. Watu tutawafundisha, watu wataelezwa BBI vile inaenda.
Mtizamo wangu ni kwamba tupitishe BBI kwa sababu tumeona una faida kubwa. Kwanza ule mgao wa counties ulikuwa 15%, BBI imeweka 35%. Alafu kuna zile ward fund ambayo pia zitafaidi kama vile ilivyo CDF inafaidi counties na ward fund pia itafaidi county government ya Lamu.
Matarajio ni kwa kuwa tuomba kwa kuwa twende katika mjadala huu tukiwa na fikra ya kuwa lolote tutakaloamua liwe kuwa ni la manufaa kwa wananchi wetu wa Kenya na wa hususan sisi wa Amu.
Tunataka kuambia MCAs na bunge letu la kaunti kwamba sisi tuko tayari kushirikiana na wao kufanya kazi yetu kama wakuu wa usalama, kama County Security Committee, kuhakikisha katika hizo shughuli zao za kuenda kutafuta maoni ya wananchi kwa hiyo public participation, tutahakikisha kwamba hivyo vikao kuna usalama wa kutosha. Pia tutawasaidia kwa mambo ya mobilization ya wananchi.
Ni kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa wadau hawa kuhusiana na ripoti wakisema kwamba kitu cha muhimu ni kwamba wataenda mashinani kuelimisha jamii waweze kuifahamu na kuitambua kabla ya kuiunga ama kuipinga. Ila viongozi tu wamekiri ama wamesisitiza wananchi kuweza kuiunga mkono ripoti ya BBI wakiitaja kuwa itakuwa na manufaa katika kaunti ya Lamu. Kwako studio.